Hayawi sasa yamekuwa kwa mara nyingine tena, michezo ya wafanyakazi kutuleta pamoja. Wageni wote karibuni sana, michezo hii kushiriki nasi, tutapambana sana kuhakikisha manufaa yaliyokusudiwa yanatimia.
Kuimarisha mwili, michezo hii ikalete badiliko. Kwa afya ya akili, kuimarisha mwili, michezo hii ikalete badiliko. Kwa afya ya akili, kuimarisha mwili, michezo hii ikalete badiliko. Kwa afya ya akili, kuimarisha mwili, michezo hii ikalete badiliko.
Mabadiliko ya kiafya, hata kifikra pia, kwa manufaa ya nchi na wananchi wote, taifa linatutegemea. Mabadiliko ya kiafya, hata kifikra pia, kwa manufaa ya nchi na wananchi wote, taifa linatutegemea.
Kutunza afya zetu ni kulinda nguvu kazi ya taifa letu.
Yes, tunaserebuka wote. Tunaserebuka wote.
Kinga ya magonjwa yasiyoambukiza, manufaa kwa watumishi wa umma. Kutunza afya zetu ni kulinda nguvu kazi ya taifa letu. Kinga ya magonjwa yasiyoambukiza, manufaa kwa watumishi wa umma.
Tuunge mkono juhudi za serikali yetu kutokomeza magonjwa nyemelezi. Awamu hii ya sita, michezo ni moto moto na ufanisi umeongezeka makazini.
Oya.
Serikali bora inayojali afya za wafanyakazi, mategemeo yetu washiriki wote, amani na upendo vitadumu.
Bomba. Hello. Tuko hapo uwanjani.
Nyongeza ya mishahara kwa wafanyakazi, tija ya lishe bora, mazoezi na lishe bora, zote kwa pamoja, tija ya afya njema.
Serikali bora inayojali afya za wafanyakazi, mategemeo yetu washiriki wote, amani na upendo vitadumu.
Oya.
Tunajivunia serikali bora inayojali afya za wafanyakazi, mategemeo yetu washiriki wote, amani na upendo vitadumu.
Natupigia dakika mbili.
Kwa afya ya akili, kuimarisha mwili, michezo hii ikalete badiliko. Kwa afya ya akili, kuimarisha mwili, michezo hii ikalete badiliko. Kutunza afya zetu ni kulinda nguvu kazi ya taifa letu. Kinga ya magonjwa yasiyoambukiza, manufaa kwa watumishi wa umma.
Asante sana. Naomba tuwashangilie tena kwa makofi na vigelegele vingi. Asante sana. Sasa burudani itakayofuata baadaye ni ya wote.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.